Leo tutakwenda kuangazia tafsiri ya maneno yetu haya ambayo yako ubaoni katika somo letu la leo, kuanzia neno la kwanza ambalo lipo katika herufi ya sita mpaka neno la sita ambalo lipo katika herufi ya 11. Neno letu la kwanza la leo linasomeka hufratun, hufratun, ambalo tafsiri yake ni shimo. Shimo, tafsiri yake ni shimo. Katika neno la pili linasomeka khaliqun, ambalo tafsiri yake inakuja kama muumba, muumba. Kwa hiyo khaliqun kwa maana kwamba ni muumba. Tukija katika neno letu la tatu katika somo letu la leo linasomeka kama dulabun, dulabun, ambalo lina maana kwamba kabati, kabati. Tukija katika neno letu la nne katika somo letu la leo, dhahabun, dhahabun, ambayo inachukua tafsiri ya kwamba dhahabu, dhahabu. Nafikiri wengi wanaifahamu dhahabu ni nini. Tukija katika neno letu la tano ambalo linasomeka rijlun, rijlun, tafsiri yake ni kwamba mguu, mguu. Tukija katika neno letu la mwisho ambalo ni neno la sita katika somo letu la leo linasomeka zaitun, zaitun, ina maana ya kwamba mafuta, mafuta. Lakini mafuta haya yanatambulika kama ni mafuta ya kupikia. Kwa hiyo yapo maneno tofauti tofauti, kwa sababu lugha ya Kiarabu ni lugha mama na ni lugha pana ambayo huwezi kuilinganisha na lugha yoyote. Neno la Kiarabu moja linaweza kutafsirika katika maneno zaidi ya moja katika lugha nyingine tofauti tofauti zisizokuwa lugha za Kiarabu. Kwa hiyo haya ndiyo maneno ya somo letu la leo na hizi ndio tafsiri zake. Kwa hiyo kama utakuwa mara ya kwanza kuona video hii, basi mtaarifu na jirani anayehitaji kujifunza na anayehitaji kujua namna ya uandishi na namna ya usomaji na namna ya uzungumzaji wa lugha ya Kiarabu kwa ufasaha. Kwa hiyo vile vile nikukumbushe usiache kucomment, kwa sababu unapocomment nitajua ni kwa jinsi gani somo limeeleweka na nitajua ni kwa jinsi gani wapi ambapo patakuwa na mapungufu hapajaeleweka, ili tuweze kusahihishana na tuweze kuwa pamoja katika kila hatua na katika kila hali. Na pia kubwa zaidi, pia subscribe hapo ili tuwe pamoja katika kila toleo la video la darasa litakapotoka. Asante.